Mpinzani unaye. Niko nakuta hata kwenye ndoa wa baba naye anakuwaka na mpinzani. Baba akaoa binti mwanamke mrembo, anakuwaka na wapinzani. Mwanamke wake akipita barabarani, akiona mwanaume anamwangalia, huyo baba anasikia wivu. Anapita anambia mke wake, huyu kana kuangalia angaliaje? Sasa niangalia, nani ananiangalia? Sio hapo na kuangalia angalia, mnajuana? Hapana baba, simjui. Sasa na kuangalia angalia tena na niko hapa. Mungu atuhurumie. Kila mtu ana wapinzani wake. Au wengine wamama wao ndio sisemi. Mke wake anapita tu, mwanamke kanampita hapo. Naona mwanamke anasikia sana sio. Dada ni nini na mume wangu? Anasogelea. Nako kanasogelea. Dada ni nini? Kila mtu ana mpinzani wake. Na hiyo mpinzani ndio anatuma naomba. Ndio anatuma nafunga. Unakuta wamama wote, mama mimi nakuja niombee, naona mume wangu kuna kanamke kako kanakuja kuja mama, sikaelewi mama yangu, mnakuja kuomba. Wakati mume wako alikuwa ya hapa mwanamke akajafika, ulikuwa hauji kuomba. Sasa kwa sababu kanamke kanatikisa, unakumbuka maombi. Kila mtu ana mpinzani wake wa kumpinza. Mungu atuhurumie sana. Amen. Ndio maana katika maisha yetu.